GSM imekuwa ikichoshwa na kukerwa kwa mambo mengi pamoja na Yanga Afrika kuwa na maneno mengi.
Asante kwa kitendo chako cha kiungwana cha kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakusogezea kila tu zinapoweza kujiri. Nikushukuru sana, lakini wewe ambaye bado hujabonyeza subscribe na kugusa alama ya kengele, basi ukifanya hivyo inakuwa ni nzuri zaidi. Nikualike katika michezo, na leo hii tukiwa na habari kubwa zaidi kutoka kwa wanajangwani.
Sasa hatuwezi kukubali kumpoteza GSM sababu ya watu fulani wanataka maslahi fulani, hatuwezi kukubali.
GSM leo wameweza kuwatia stresi timu ya Yanga baada ya kuwatembezea barua rasmi kuhusu kuachana na kuifanyia timu ya Yanga mambo ya ziada ambayo imekuwa ikiyafanya kwa timu hiyo, ikiwemo usajili wa wachezaji kama Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, lakini pia Haruna Niyonzima. Lakini linaloshtua zaidi ni kwamba pamoja na makocha wa timu ya Yanga walikuwa wakilipwa, lakini pia waliweza kuletwa nchini na GSM. Barua hiyo iliyotumwa na GSM kwa uongozi wa Yanga imeweza kuzua taharuki na tafrani kwa baadhi ya wadau wa soka, lakini wengi wakiwa ni wale mashabiki wa timu ya Yanga, na baadhi yao wameweza kusema kwamba jambo hili huenda limechagizwa na timu ya Simba. Ni kivipi timu ya Simba imeweza kuchagiza barua hii iliyoandikwa na GSM kwenda kwa uongozi wa Yanga? Endelea kubaki nasi ili tuendelee kukujuza zaidi. King Alhaji Zuberi Mputa ni mwandishi wa Zoomer Online TV na hapa anatusomea moja kwa moja yale mambo 9 ambayo GSM imesema haitajihusisha nayo tena katika timu ya Yanga. King.
Mgogoro kati ya Yanga Afrika na kampuni ya GSM juu ya mkataba wao wa udhamini, kwani inaonekana wamekuwa wakifanya kazi ya vipengele ambavyo si rasmi na havipo ndani ya mkataba huo. Sasa tumeinasa barua iliyotoka kwa kampuni hiyo ya GSM kwenda kwa Dar es Salaam Young Africans wakisitisha kufanya vitu vyote ambavyo vilikuwa wanafanya nje ya mkataba wao, ikiwemo zile fedha za bonus ambazo wachezaji walikuwa wanazipata kwa baada ya kupata ushindi wa mechi kadhaa. Na kuletea kwako mtazamaji wa Zoomer Online TV barua yenyewe iliyotolewa na GSM kwenda kwa klabu ya Yanga Afrika. Barua imeandikwa kwenda kwa mwenyekiti Young Africans Sports Club, PO Box 1522 Dar es Salaam. Ndugu, yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSM Tanzania Limited. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kuushukuru uongozi mzima wa klabu yetu ya Yanga Afrika, timu ya wananchi, kwa ushiriki wenu kwenye mambo kadha wa kadha kwenye kuirudishia heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi ziliikumba na kuendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni kumrudisha Lamine baada ya kukatisha mkataba wake, kusajili wachezaji katika kuiongezea nguvu klabu yetu. Mchezaji ni Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na Adeyum Saleh. Kuwaleta na kuwalipa gharama zote kocha mkuu, kocha wa mazoezi na viungo, fitness coach na physical. Gharama hizo ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba na tiketi za kwenda na kurudi makwao Ubelgiji na South Africa. Kulipa mishahara, kulipa bonus za ushindi katika mechi zote timu ilizoshinda kuanzia mwezi Disemba mwaka 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi dhidi ya watani wa jadi Simba kuitekeleza baada ya ushindi huo. Kulipa gharama zote za kempu au hoteli kwa timu kuanzia mwezi Disemba mwaka 2019. Tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. Kulipa na kugharamikia uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Kulipa baadhi ya madeni ya nyuma ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazolipa. Pia katika kuelekea mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu, GSM ilitafuta wataalamu consultant kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Consultant huyo yuko tayari na timu hiyo pia iko tayari kuja Kuanza ushirikiano kwa gharama za GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa na ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi pia zimekuwa zikitekelezwa kwa vitendo. Usimamizi wetu umekuwa tu kwa yale tunayogharamikia na kamwe hatukuwahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha Yanga. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo ya binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa mtu yeyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii, GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yeyote aliyekwazika na ushirika wetu katika kuijenga klabu yetu, na tunafanya hayo kwa mapenzi mema tu. Tunatakia kila la heri katika mapambano na kuendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko, for GSM Group of Companies. Hiyo ndio barua iliyowasilishwa kwa klabu ya Yanga kutoka kampuni ya GSM kwa lengo la kusitisha zile huduma zote ambazo walikuwa wanazifanya ikiwa ni nje ya mkataba, na GSM kwa sasa watabaki kama wadhamini tu wa Yanga Afrika na hakuna kingine chochote cha bonus ambacho kitakuwa kikitoka kwenda Yanga Afrika ambacho kiko nje ya mkataba huo. Hii ni Zoomer Online TV, mtazamaji, sauti inayosikika ni ya King Alhaji Zuberi Mputa.
Kitendo hicho cha GSM kuweza kuwatumia viongozi wa Yanga barua kimeleta mitazamo tofauti, na baadhi ya viongozi wa timu ya Yanga wamesema mapema wataitisha mkutano na waandishi wa habari na kuweza kutoa ufafanuzi juu ya jambo hilo, lakini pia kuweza kuwataja baadhi ya viongozi ambao wameweza kusababisha barua hiyo iweze kuandikwa. Mustafa Muhammad ni mwenyekiti wa matawi ya Yanga Temeke, hapa anafunguka zaidi kuhusiana na jambo hili.
Ripoti hiyo tumeipokea kwa masikitiko. Tutakuwa na kikao na waandishi wa habari kutoa tamko la mdhamini wetu bwa GSM anavyodhalilishwa na baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji. We ukiwa umefiwa baba, baba kafariki, mama kaolewa na mume mwingine, we ukubali baba yako tu. We una kula huko chini ya mama anaokupa chakula ndio baba yako. Kwa hiyo we kama una kitu kushindanisha na mtu mwenye kitu, na mambo yanatufanyia GSM kwa muda mchache makubwa sana. Sasa hatuwezi kukubali kumpoteza GSM sababu ya watu fulani wanataka maslahi fulani, hatuwezi kukubali. Bali tuna information data kutoka kwenye kikao cha kamati ya utendaji, tulipata information nzuri, waliopinga hicho kitu na wanaotaka tunawajua, lakini tunatumia busara, sio wakati wa malumbano. Kesho tutatoa tamko vizuri, viongozi wa kanda ya Temeke, makao makuu ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam, Tanzania. Tutatoa tamko ili wanachama wetu wajue kwamba tuko vipi. Hatutaki kumbeba mtu kuwa chanzo cha matatizo Yanga, hatukubali swala hilo. Na GSM kumpoteza ni bora ipotee kamati nzima ya utendaji kuliko ni kumpoteza GSM.
Dr. Jonas Tiboroha aliwahi kuwa katibu mtendaji wa timu ya Yanga, ameeleza kushangazwa na kusikitishwa na jambo hilo, hasa ikizingatiwa kuwa hiki ni kipindi ambacho timu ya Yanga inawahitaji zaidi wadhamini hao wa GSM. Dr.
Kuna tatizo kidogo, kwa sababu haingii akilini kwa nini mtu ambaye mmewekeana mkataba na unakwenda vizuri vitu kama hivyo vitokee. Lakini kwa mtazamo wangu wa haraka haraka nafikiri kwamba kuna shida kidogo, na shida inatokea wapi? Kwa uelewa wangu unavyojua ni kwamba unapoweka mkataba kama huo, huwa kuna majukumu ya sponsor na huwa kuna majukumu ya klabu, au sio? Na ndivyo nilivyokuwa nikitegemea kuona kwamba kwa mkataba wa GSM na Young Africans ingekuwa namna hiyo. Lakini sasa ninachokiona kusigana kwenye vyombo vya habari na nini, sponsor anaandika kujitoa na vitu kama hivyo, ni tafrani kidogo, na ni kitu ambacho nashindwa kukielewa kimeanzia wapi, sababu yake kubwa ni nini. Lakini mimi kama mdau wa michezo ambaye nayeamini kwenye mahusiano kati ya Ya makampuni makubwa kama GSM na vilabu, sisi tunahitajiana. Klabu inahitaji sponsor, sponsor anahitaji klabu.
Zoomer Online TV imejaribu kupata maoni ya mashabiki ili kuweza kupata hisia zao kuhusiana na barua hiyo ambayo imetumwa na GSM kwenda kwa viongozi wa timu ya Yanga. Mashabiki wameweza kufunguka baadhi ya mambo na kutujuza mengi, haswa huenda hata yale ambayo mtazamaji wa Zoomer Online TV ulikuwa huyafahamu, huku wengi wakieleza kwamba huenda jambo hilo limechagizwa na timu ya Simba Sports Club kutokana na mipango na mikakati yao. Hivyo baadhi ya viongozi wa timu ya Yanga wamekuwa wakijaribu kwenda na mfumo ambao unatumiwa na timu ya Simba. Mashabiki hawa hapa wakizungumzia hisia zao kuhusiana na barua hiyo.
Kwa upande wangu kama shabiki wa Yanga Afrika, ni sahihi kweli barua ya GSM tumeipokea na nimeiona kwenye mitandao, hasa mtandao wa Instagram ambao ndo wamepost kwa mara ya kwanza. Lakini tukiri wazi kwamba Yanga Afrika kwa sasa ni tuko kwenye kipindi kigumu, lakini tunayumba. Pamoja na kuwa na kipindi kigumu, kuna saa sisi ndo tunakuwa tunayumba, tunashindwa kufanya mambo ya msingi. Kwanza tena kushindwana na GSM. GSM inaonyeshwa walichukizwa na jinsi ambavyo pesa zilivyogawiwa na kutoka wao. GSM walitoa taarifa kwamba walishagawa shilingi milioni 200 baada ya sisi kumpiga mtani goli 1-0. Ilikuwa Machi 8 mwaka huu. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vipo, GSM imekuwa ikichoshwa na kukerwa kwa mambo mengi, pamoja na Yanga Afrika kuwa na maneno mengi, hasa kuwa na kila mmoja Yanga Afrika ni msemaji. Ukimuondoa afisa habari, lakini pia kunakuwa na afisa mhamasishaji na watu wengine wanakuwa wanazungumzia Yanga. Lakini wakati huo tunaona kama vile mwenyekiti amepwaya, timu kama ina vile inamshinda. Lakini sisi kama mashabiki kuna saa inabidi tubadilike. Sio kwamba Yanga ni timu ya wananchi, Yanga sio timu ya taifa. Duniani kote timu kubwa kubwa, ukiangalia Chelsea, ukiangalia wapi, ni timu zipo na uwekezaji. Timu zingine Ulaya zinamilikiwa na familia, lakini zina mashabiki dunia nzima na zinafanya vizuri. Huku kwetu unataka Yanga iwe timu ya wananchi, alafu Yanga haina chanzo chochote cha mapato. Yanga inakaribia miaka 80 na lakini haina pesa. Unaambiwa Yanga haina pesa, ndio hivyo tunapata mdhamini tunashindwana naye. Juzi walimleta mtu aje waangalie namna ya kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko yale hayakufanikiwa kutokana na wao kushindwana ndani kwa ndani. Lakini GSM waliwaambia wao wanatafuta timu washirika kutoka nje, lakini pia na namna ya kufanikisha Yanga kisoka. Lakini Yanga ni kama vile haitaki, hasa viongozi. Ili tujue kwamba Yanga ina viongozi, tunahitaji tupate majibu ya barua hii ya GSM. Kutokana na GSM kuandikia Yanga barua, udhaifu wa mwenyekiti tunauona muda mrefu, kwa sababu baadhi ya watu wanakuwa wanazungumzia mambo ya Yanga alafu wako nje ya Yanga, wengine wako ndani ya Yanga, lakini wanazungumzia mambo ambayo hayapo. Sisi kama mashabiki tunakereka, lakini inabidi tubadilike, tuende kwenye mfumo wa kisasa. Ukisema Yanga ni timu ya wananchi sio sawa mpaka sasa hivi. Inatakiwa tubadilike, japo ni timu ya wananchi ibadilike. Dunia nzima kuna timu kubwa lakini zina mashabiki, lakini unakuta timu zingine zinamilikiwa na familia lakini zina mashabiki dunia nzima. Yanga ni nani bwana? Au wamefikia kwenye level gani ya mpira duniani? Timu kubwa kama hii unasema Yanga wananchi, Yanga haijajenga hata uwanja. Yanga leo hii GSM wamewaboreshea sehemu ya mazoezi, malazi kidogo na nini na nini, lakini bado mnaendelea kushindwana naye. Au Yanga inataka impate nani ili iweze kuendana naye zaidi ya hapo? Inakuwa inachosha. Lakini ukiangalia mambo mengine, kama mwenyekiti timu imemshinda inabidi aiache, kwa sababu Yanga ameikuta na Yanga itaendelea kuwa Yanga. Lakini suala la kuwa na uwekezaji ni suala la sasa, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara. Zamani mwenyekiti ndio alikuwa yoyote, lakini sasa hivi mwenyekiti anatakiwa awe na fikra kubwa za kibiashara, kwa sababu soka la zamani ni soka la kuridhia. Alafu mimi na wasiwasi na viongozi wengi walioko pale Yanga. Unakuta viongozi wanakuwa na elimu yao, lakini hawajui namna ya kuendesha soka la kisasa. Lakini huu uwekezaji uliopo umetusaidia kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa hatuna baadhi ya wachezaji, Niyonzima hakwepo, Ditram Nchimbi, Adium Salehe pamoja na Morrison ambaye ni mchezaji mkubwa ambaye sisi kama mashabiki tunavutiwa naye, lakini ni nguvu ya GSM. Lakini pia Yanga imekuwa na kipindi kikubwa. Hapo nyuma tulikuwa na Yusuf Manji, tulimpiga vita Manji anataka kuchukua timu, nani anataka kuchukua timu apeleke wapi? Ametuacha na Yanga yetu, lakini tulikuja tukapata msoto mkubwa. Sasa hivi tena tumekutana na GSM, hatumtaki tena. Lakini wakati tunasema hatumtaki GSM, Au baadhi ya viongozi wanaona kama GSM wanaichukua timu, wanabidi wakumbuke kwamba kabla ya hapo kulikuwepo na Manji ambaye alikuwa mwenyekiti, alisaidia sana Yanga. Alivyoondoka Yusuf Manji, timu ilisafa, inafikia hatua haina hata hela ya kusafiri licha ya wachezaji kukosa posho. Kwa wakati mwingine lakini tunaendelea kuteseka kutokana na sisi tulikuja na mfumo, mwisho wa siku mfumo tukaushindwa, lakini wenzetu Simba wakaja na mpango wa kuendesha timu kisasa na wakafanikiwa. Hivi sasa Simba haiwezi kufanisha tena na Yanga Afrika kwa sababu wao wamefanikiwa kuendesha timu yao kisasa, na sasa hivi timu yao ina mafanikio makubwa kutokana na uelewano mzuri ambao wapo nayo na aina ya katiba ambayo walikuja kubadilisha katiba yao, na katiba yao kwa sasa inawasaidia hasa kuendesha klabu ile. Ndio maana sasa Simba inakuwa na mafanikio licha ya kuwa na mafanikio kiuchumi. Simba ni nzuri zaidi katika bara la Afrika, sasa inatambulika. Ikumbuke miaka 5 iliyopita 4, Simba hakuwahi kushiriki hata michuano ya kimataifa kutokana na hakuwa na hali nzuri ya kitimu. Baadaye alikuja akaangalia makosa yake yalipo, akajirekebisha na sasa anaendesha timu yake kisasa na alifanikiwa kucheza michuano ya kimataifa. Amefika robo finali klabu bingwa Afrika, lakini Yanga haijawahi kushiriki na tunaitwa bingwa kihistoria. Historia kwa sasa haitusogezi mahali, kwa sababu tukisema tung'ang'anie historia, historia yenyewe hatuna iliyotufikisha mahali. Hivyo inabidi tubadilike, tujifunze kwa watani. Kama kweli ni watani sio wapinzani, tujifunze kwa watani zetu, ndugu zetu, kwa sababu kujifunza sio
Zoomer Online TV tutaendelea kukujuza kuhusiana na habari hii ya barua iliyotumwa na GSM kwenda kwa viongozi wa Yanga, lakini pia tutakujuza zaidi baada ya viongozi kukutana na kuweza kuzungumzia swala hili kwa ujumla. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapoziweka. Nikushukuru kwa utazamaji wako mzuri na nikutakie wakati mwema.